Yes, hello, habari yako ndugu mtazamaji popote ulipo, na leo hii tupo kwenye barabara ya hii barabara ni ya Ujiji, inaitwa barabara ya Lumumba. Na leo baada ya kutoka kwenye eneo ambalo fanyia sala Waislamu wote katika eneo hili la Kigoma Ujiji hapa. Na leo tumekutana na baadhi ya mabodaboda ili tujue siku hii wameichukuliaje na imekuwa ina faida gani kwao wao kwa kazi hii ambayo wanaifanya. Karibu sana. Kiongozi, habari?
Salama salama.
Unaendeleaje?
Mshukuru Mungu.
Upo shwari kabisa?
Allah atia nusura.
Upo shwari kabisa?
Allah atia nusura.
Oh, asante sana. Vipi siku ya leo unaichukuliaje mzee?
Swali la mshukuru Mungu mtufikisha salama, tumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama na tumemaliza kusali Idi salama. Amina.
Unafikiri kuna tofauti gani kati ya siku ya Ramadhani na siku ya Idi?
Siku ya Ramadhani na siku ya Idi. Siku ya Ramadhani ni siku tukufu na ni mwezi uliobarikiwa.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo siku ya Idi ina maana mashetani, majini yote yamefunguliwa siku ya Idi.
Yaani siku ya Idi ni siku ambayo mashetani na majini yamefunguliwa.
Ndio, ndio.
Unafikiri hiyo ni mtazamo ambao upo au watu wanaotengeneza?
Huo mtazamo ni mtazamo upo sababu Qur'an inasema ishi mashita, ishi mnavyotaka. Fakan might. Ukumbuke kuna kufa. Kwa hiyo siku ya leo ni siku mwezi mtukufu wa Ramadhani unafunga vitu vingi vikiwemo shetani, ibilisi, baadhi ya vitu vibaya. Tunamshukuru Mungu mwezi tumemaliza salama, na siku ya leo insha Allah Mungu atatoa riziki kama jinsi ilivyotarajiwa Mwenyezi Mungu, tuhangaika kutafuta riziki.
Okay, tumeona mpo karibu na eneo ambalo watu wamefanyia sala na watu kutoka maeneo mbalimbali wamekuja hapa ili kuweza kufanya sala sehemu hii. Lakini nyie pia kama waendesha bodaboda mpo eneo hili, vipi, kuna fursa gani ambazo unaona zipo wazi kabisa ambazo zinawafanya nyie mnufaike kwenye siku hii ya leo?
Tunamshukuru Mungu kufanya swala sehemu hii hapa, watu wamepata riziki, kwa watu kupata hizi riziki, wamepata riziki kwa wepesi, na insha Allah kama Mungu akijalia kaende kama muendelezo kufanya Idi hapa na sisi kidogo tutapata riziki tunaupaki hapa. Tunamshukuru Mungu.
Vipi, unaona kuna faida kabisa kuwa bodaboda na kwa vipindi kama na hivi?
Faida ipo sababu unapata riziki. Kwa riziki unapata leo tofauti na unapata jana, unapata juzi na siku za nyuma zilizopita. Ndio.
Vipi leo umepanga kufanya kazi kwa bidii au umepanga kama siku kama zingine za kusherehekea?
Leo nimepanga kufanya kazi kwa sababu ni siku ya riziki na ni siku ya kuchangamka, ni siku ya mtu kuwa makini. Ni siku ya leo ndio ufanye kazi, insha Allah ukifanya kazi siku ya leo utapata riziki sababu ni siku imechangamka.
Lakini wengine wanasema ni siku ya kusherehekea, ya kwenda kutembelea wanafamilia, kula na kunywa, na sio siku ya kufanya kazi. Wewe unaichukuliaje hii?
Ukiwa unacho unaweza kukaa sehemu na familia upoze machungu ya mwezi mzima, ukaa sehemu na familia mkatumia, lakini kama haujapata utafuta leo ili kesho tumie.
Okay. Okay. Kwa muda huu unajiandaa ni kufanya kazi.
Nafanya kazi siku ya leo ili kesho nitoke na familia yangu.
Yeah. Kwa kazi leo inaendelea kwa ajili ya riski zaidi.
Kazi inaendelea.
Basi unawaambia watazamaji nini na unawaalika wa siku ya leo kama watapata chakula watopata?
Jamani, kula ni lazima, kula ni lazima siku ya Idi inshallah. Jamani, karibuni nyumbani, chakula kipo. Leo siku ya Idi ni siku ya kupika. Ukijaliwa unatakiwa uchinje kama umejaliwa. Kama hujaliwa unachukua nyama buchani, karibisha ndugu zako watu waje wale. Ndio maana siku ya Idi ni siku ya furaha. Ndio.
Basi asante sana, basi tuna asante sana ndugu yangu, na kama unavyoona tunaendelea kusema na kuiona siku hii ambayo namna ambavyo imekuwa ni nzuri zaidi. Basi tunakwenda kukutana na baadhi ya bodaboda ambao wanasherehekea siku hii. Habari ndugu yangu?
Salama vipi?
Unaendeleaje bwana?
Ah, safi, namshukuru Mungu.
Naona umepiga elementi na miwani kwa mbali.
Yaani hapa ndo nimekula kiustazi zaidi hapa na usalama.
Bwana, naona unaanza kula vitumbua kwa mapema zaidi.
Kanja baba, si unajua mwezi mtukufu tumetoka nao huko. Sasa nakimbizana nao mwenge hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama mwezi mtukufu ulikuwa kama vile umekubana?
Yaani tena kwa umenibana kwa mambo mengi. Ana sasa nilikuwa nishanuna hata nguvu ya kumuuliza mama tunaenda inakosekana, lakini saizi ninao vibe ya hatari hapa.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kutoka kwenye mwezi wa Ramadhani, je, imekuwa ni furaha kwako au ni huzuni kwako?
Kwa upande wa pili naweza kusema ni furaha. Siwezi kusema ni huzuni, hapana. Swala kushinda na njaa sio swala ndogo, unahitaji uvumilivu. Na kipindi cha nyuma watu wanatuambia waliweza ni mitume, sio sisi. Tumejitahidi mwezi mzima ni mkubwa sana. Sasa asubuhi na kama nakazia kazia hapa.
Hivi unafikiria kuna fursa gani ambazo mmezipata nyinyi kama bodaboda katika maeneo haya?
Kwa sisi kama bodaboda kwanza kwa siku kama ya leo na hapa kijiweni kwetu tumepata fursa nyingi kwa sababu wengi wamesali hapa.
Okay.
Baada ya kushuka msikitini kidogo, mashallah riziki imechangamka. Kama unavyotuona hapa sasa tumechangamka. Na unaona bodaboda kijiweni hazipo.
Okay.
Wote wanakuja na kutoka.
Yani watu wanafanya kazi, yani wanapata hela mbalimbali na kadhalika.
Yaani kwa leo ni siku ya kuingiza riziki leo.
Okay. Basi asante sana ndugu yangu. Nawaambia nini watazamaji wanaokutazama siku ya leo?
Watazamaji wanatazama siku ya leo, kwa kweli namshukuru Allah kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na nawakaribisha sana sisi Waislamu leo ndio wanasema finali. Kama ni dabi ya Simba na Yanga hapa kajulikana mshindi nani. Kwa hiyo tumefuzu.
Basi asante sana ndugu mtazamaji, mimi ni John Mabanzo na hii ni Yodi TV, nakupenda sana. Na hapa ndivyo bodaboda mbalimbali wamezidi kuelezea namna ambavyo na hapa ndivyo mabodaboda wameelezea fursa ambazo zinapatikana katika siku hii ya leo, siku ya Eid Fitr. Wajipatia hela za kutosha kabisa na ambao ni fursa ambayo kila kijana anaweza kuitumia ili kumsaidia zaidi. Mimi ni John Mabanzo na hii ni Yodi TV, nakupenda sana. See you then. Yes, hello, habari yako? Tunaendelea na kuhoji watu mbalimbali ambao wameendelea kushirikia katika siku hii ya leo ya Eid. Na leo tumekutana na baadhi ya viongozi muhimu, kijana hapa ambaye anajaribu kuongea maneno machache katika siku ya leo. Habari?
Habari salama tu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Upo vizuri?
Nipo vizuri sana.
Majina yako nani?
Naitwa Hamisi Zobora, penda kuniita Nite Chiboy Mtobi. Ukipenda kuniita Nite Chiboy Mtobi.
Chiboy?
Chiboy Mtobi.
Chiboy Mtobi.
Nickname hiyo.
Kwa nini umejipa jina hilo?
Analipenda tu.
Na umependa tu.
Kwa watu ambao mshazoea kuniita, naitika fresh.
Umeshukuru siku ya leo?
Siku ya leo naiona yuko vizuri sana kwa sababu tumefurahi kusherehekea sikukuu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama sala yetu. Yote heri tu.
Wengine wanasema hawajajisikia vizuri kutoka Ramadhani kuingia Eid, wewe unaichukulia siku ya leo?
Hao ni watu ambao wasiofunga, lakini kwa sisi ambao tumefunga fresh tu, imeenda salama, tumesali na mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yeah.
Vipi, unafurahia kuiacha siku ya Ramadhani au uifurahii?
Kuifurahia?
Yaani kuiacha siku ya Ramadhani kwamba nimeiacha siku ya Ramadhani, utamani labda uiendelee Ramadhani au utamani tu uishie siku ya 30?
Haiwezi kuendelea kwa sababu ndio tayari imeshapangiwa mwezi.
Utaratibu wake.
Ndio utaratibu wake ndio.
Okay.
Lakini kama ingekuwa ina uwezekano wa kuendelea, tungeendelea. Yeah.
Siku ya leo kuna mitoko, watu wanapanga kutoka, wengine wanaenda kwenye familia zao, wengine wanaenda katika maeneo mbalimbali. Wewe umepanga kwenda wapi?
Kwa siku ya leo mimi sijipangilia kwenda sehemu yote zaidi ya baraza la Idi tu.
Kwa nini sasa hujapangia kwenda sehemu yoyote?
Leo si siku ya baraza la Idi, tumetoka kusali, ni kwenye baraza la Idi. Baada ya hapo kesho kutwa tutatoka.
Yaani siku za kutoka maalum ni kuanzia kesho na kuendelea. Lakini siku ya kwanza inakuwa ni baraza ya Idi.
Baraza la Idi.
Hiyo imekaa vizuri zaidi. Vipi nyumbani umepika nini?
Nyumbani chakula kama wanachopika nyumba zingine. Uweze kupika ugali siku ya Idi. Haiwezekani.
Kwa nini kila nyumba wanapika?
Ndio tayari ishapangiwa hiyo.
Na kwa wale ambao hawana uwezo wa kupika chakula hicho na ni muhimu kupika siku ya leo, wao watu inakuwaje?
Watu ambao hawana uwezo kupika chakula hicho. Inategemeana kwa sababu misaada ipo. Msaada ipo, watu wanagawa mchele, sukari. Kwa kupika ni jambo la kawaida sana katika mwezi huu.
Yaani kuna eneo maalum kabisa watu waga wanagawiwa hivyo vitu ambao
hiyo ni kawaida. Hiyo ni sadaka. Kwa kuna watu ambao wameshajaliwa na Mwenyezi Mungu uwezo. Kwa ni lazima wagawe hivyo vitu kwa ajili ya kusherehekea mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani.
Unafikiri siku hii ya leo ina tofauti gani na siku zingine?
Siku ya leo ina tofauti kwa sababu inategemeana, leo ni siku ambayo special kwa ajili ya Waislamu. Ya kusali Idi Mubaraka. Baada ya hapo tukasherehekea baraza la Idi, tusambane, kila mtu afanye shughuli zake.
Basi neno moja kwa wasikilizaji na watazamaji wanaokutazama muda huu.
Napenda kuwashukuru ndugu watangazaji kwa vitu ambavyo leo tumesherehekea. Basi jambo la heri, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama, tusherehekee Idi yetu kwa salama. Alhamdulillah.
Basi asante sana ndugu yangu, tupo pamoja sana, tupo pamoja sana. Basi hayo ndio maneno aliyoyasema machache. Asante sana John Mabanzo, nakupenda sana. See you then.